Aweso hapa.
Naam Mheshimiwa Comrade.
Asili ya mkonge ni Pangani.
Ndio.
Na wanapangani wana kila sababu ya kunufaika na mkonge ambao pia ni chanzo cha kipato kikubwa kwa taifa letu, kwa maana ya kuongeza kodi.
Sahihi Mheshimiwa.
Lakini bahati mbaya wanapangani wanateseka, hasa wafanyakazi wa hawa ndugu zetu wanaosimamia na kufanya shughuli za mkonge.
Ndio mkuu.
Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko mikoani na ziara, tunaendelea kuchapa kazi, lakini nasubiri maelekezo yako.
Basi wewe uko mkoani, NYANYUKA leo siku ya Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu nataka ufanye kikao na wafanyakazi wote wa mkonge hapa Pangani ukiwa na mbunge Aweso.
Ndio. Ndio. Ndio Mheshimiwa Mwenezi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya mbio, serikali ya mchaka mchaka kuleta maendeleo kwa Watanzania na ni serikali ya haki. Wewe ni chama, umezungumza kwa niaba ya chama na sisi tunawajibika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimepokea maagizo hayo na nitatekeleza mara moja.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa, kazi njema, wasalimia wananchi wa Pangani. Lakini katika hilo nikupe confidence Mheshimiwa Mwenezi kwamba katika ofisi ya Waziri Mkuu kwenye masuala ya kazi tunawajibika kuhakikisha wananchi wanafanya kazi za staha, haki zao zinalindwa na maslahi yao yanapatikana kwa wakati. Na mshahara tumeshatengeneza kima cha chini cha mshahara. Takuja kuangalia utekelezaji huko Tanga kama ile amri ya kima cha chini cha mshahara inafatwa, mazingira rafiki ya kufanya kazi, lakini pia mishahara ya kulipwa kwa wakati pamoja na michango yao kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hayo yote ni maeneo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi na tumekuwa tukitekeleza vizuri sana. Kwa hiyo wananchi wa Tanga, kama kumekuwa na hiyo changamoto, nakumbuka Mheshimiwa mbunge aliwahi kuniambia sasa wakati umewadia, umeshatumbua jipu, nitafika kwa ajili ya kazi hiyo, Mheshimiwa mwenezi wetu wa chama taifa.
Asante sana, tunakushukuru. Tapata mrejesho Jumatatu. CCM oye! Haya, jambo la tatu.